Bana, unaweza ukawa umekaa na ukawa unazidi kujiuliza kwamba nini kinaweza kunifanya kuwa tofauti na wengine ninaokwenda nao kwenye usaili. Yaani kwamba umeitwa kwenye usaili ambao unajumuisha watu wengi sana na wewe unataka kuwa tofauti ili uweze kupata nafasi. Sasa unajiuliza ufanye nini? Bana, ndoto ya kila mtu anayepeleka maombi ya kazi ni kuitwa kwenye usaili, na ndio maana huwa mtu anafurahi anapoitwa, maana anaona kuwa ndoto ya kupata kazi inakaribia kutimia. Sasa kwenye usahili huwa wanaitwa watu kuanzia watatu, wengine hata kufikia 100 na kuendelea kwa nafasi hiyo hiyo moja. Hili linaweza kuleta wasiwasi kuwa je, utapata hiyo kazi kweli ama vipi? Kila anayekuja afahamu kwamba amekidhi baadhi ya vigezo vinavyohitajika. Sasa basi, unafanyaje ili kujitofautisha na watu wengine kwenye huo usahili? Sasa hapa nimekuletea baadhi ya mambo ambayo unaweza kuyafanya ili kuhakikisha unakuwa tofauti. Kama vile, kwanza, jifunze vitu vingi sana kuhusu kampuni uliomba kazi. Hii itakusaidia maana utakuwa unajua wanashughulika na nini na wanasimamia masuala gani, na unaweza kujitathmini uwezo wako na namna gani unaweza kutumia uzoefu wako kuifaidisha kampuni. Jambo la pili ni kwamba ondoa woga wakati wa usaili. Bana, my brother and my sister pale, kuwa mtulivu na ujibu maswali unayoulizwa kwa ufasaha, huku ukijitahidi sana kutoa mifano ya mambo ambayo umepitia au umeyafanya katika kazi zako. Onyesha kuwa unaijua kazi vyema. Jambo lingine kwamba toa maelezo ya vitu ambavyo umefanikisha katika kazi zako. Brother and my sister pale kwenye usahili wengi wanaelezea namna gani kazi zinazofanyika, hivyo inapendeza pale unapoelezea mafanikio ambayo umeyapata kwa hatua ulizozichukua wewe. Yani inaweza kuwa sera ulizozianzisha, aidha mapendekezo uliyoyatoa ambayo yalipokelewa vizuri na kuleta matokeo chanya. Jambo lingine ni kuwa mnadhifu. Unapoenda kwenye usahili hakikisha basi unakuwa msafi kuanzia nywele hadi kiatu. Yaani hapa simaanishi utupie nguo za bei ghali kinoma noma, ila viwe visafi tu, rangi zilizotulia na mavazi ya kiheshima. Mara nyingi utaulizwa kama wewe una swali la kuuliza. Hapa sasa ni muhimu kuhakikisha unauliza maswali mazuri ambayo yanafanya uache kumbukumbu nzuri sana kwa wanaokufanyia usaili. Usiulize maswali kama vile nitaanza kazi lini brother? Oh, mara unauliza mtanilipa shilingi ngapi mshahara? Brother and my sister pale, tulia. Badala yake ulize kuhusu kampuni na shughuli wanazofanya. Sasa ukifanya hayo machache niliyokuelezea hapo yanaweza kukusaidia, lakini kuna mambo mengi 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 ambayo unaweza kuyafanya ili kuhakikisha unaongeza nafasi ya wewe kupata hiyo kazi. Bana, kama umenipata chukua hiyo. Ikiwa unajiuliza ni njia gani sahihi za kuwasilisha malalamiko yako katika eneo la kazi, basi hapa nimekuja na majibu yake. Bwana, fahamu kwamba malalamiko yanaweza kutafsiriwa kama maelezo au tamko la kuonyesha kutoridhika kuhusu jambo lolote lile. Kutoridhika huko kunaweza kuwa ni kuhusu uamuzi au utekelezaji wa swala fulani. So malalamiko inaweza kusababisha ufanisi na ushirikiano hasa mahali pa kazi ukapungua, hivyo kuleta athari za kiutendaji kazi. Sasa katika ofisi nyingi, wataalamu wa rasilimali watu ndio wamekuwa wapokeaji wa malalamiko ya watumishi na kuyafanyia kazi. Wataalamu hawa wa rasilimali watu hupokea malalamiko mbalimbali kutoka kwa watumishi kuhusu masuala mbalimbali ambayo pengine yanahusiana na moja kwa moja na mazingira ya kazini na wakati mwingine ni masuala binafsi ya nje ya kazi. Ofisi nyingi zina sera ambazo hueleza utaratibu maalum wa jinsi ya kushughulikia malalamiko ya watumishi. Hivyo basi ni muhimu kwa watumishi wa ofisi husika kuelewa utaratibu uliopo na kufuata ili malalamiko yao yaweze kupatiwa ufumbuzi kwa wakati. Fahamu kwamba ni muhimu kutambua kuwa ofisa rasilimali watu yupo hapo kwa ajili ya kusimamia sheria na taratibu husika za kampuni au shirika. Hivyo kama taratibu zitafuata, basi malalamiko husika yatashughulikiwa ipasavyo. Malalamiko yanaweza kuwasilishwa kwa njia ya mdomo, yani ana kwa ana, na kusikilizwa na ofisa rasilimali watu na kuyashughulikia endapo malalamiko hayo yanaweza kupatiwa ufumbuzi. Iwapo itabainika kuwa malalamiko yanapaswa kushughulikiwa na mamlaka nyingine tofauti na ofisi ya rasilimali watu, basi mlalamikaji ataelekezwa kupeleka malalamiko yake kwenye mamlaka inayohusika. Lakini pia malalamiko yanaweza kuwasilishwa kwa njia ya maandishi ya wazi na yasiyo ya wazi, na yatasomwa kwa kina na ofisi ya rasilimali watu mhusika ili kuona kama Yamekamilika, na ni vyema mlalamikaji akajulishwa kuwa yamepokelewa na kuanza kushughulikiwa ipasavyo na kwamba atajulishwa matokeo baada ya uamuzi kutolewa. Ni vyema sasa mlalamikaji akatoa maelezo ya kutosha kuhusu malalamiko yake ili kutoa nafasi kwa management kuyashughulikia ipasavyo. Bana, kama umenipata chukua hiyo. Bana, hivi unafahamu kwamba ili udumu muda mrefu kwenye kazi basi unatakiwa uaminike? Unaweza kuwa ushawahi kujiuliza kwamba je, ufanye nini ili mwajiri aweze kukuamini? Sasa mwajiri na mwajiriwa huwa na matarajio tofauti sana wanapoingia katika mahusiano ya ajira. Wakati mwajiri anatarajia mwajiriwa kutekeleza majukumu yake ipasavyo na kufikia malengo yenye matokeo chanya kwa maendeleo au ukuaji wa kampuni, wakati huo mwajiriwa hutarajia ajira alionayo kuwa msaada kwenye maendeleo binafsi, yatakuwa katika uchumi, uzoefu na taaluma. Sasa kiu ya kufikia malengo chanya kwenye ajira, heshima na imani kutoka kwa mwajiri au wafanyakazi wenzako huwa ni matokeo ya juhudi binafsi za mwajiriwa katika kutekeleza majukumu aliyopangiwa na majukumu ya ziada ya kazi anayoifanya. Sasa ili kuhakikisha heshima na imani ya mwajiri inaimarika katika eneo lako la kazi, mwajiriwa unapaswa kufanya kazi kwa kujituma na kufikia malengo yaliyowekwa na taasisi ndani ya muda husika. Kufanikisha hili, unapaswa kuwa na mawazo chanya na uwezo mzuri sana wa kutatua changamoto mbalimbali za kazi kabla hazijaathiri utendaji wako. Vile vile, mwajiriwa unapaswa kuepuka migogoro na mwajiri. Tuelewane hapo my brother and sister. Unatakiwa kuepuka migogoro na mwajiri au wafanyakazi wenzako kwa kufuata taratibu, kanuni na miongozo mbalimbali ya kiutumishi iliyowekwa katika taasisi, na hii itakusaidia kuishi na kuimarisha ushirikiano wako na wafanyakazi wengine na itarahisisha utendaji kazi wako. Pamoja na juhudi binafsi, nidhamu ni msingi mkubwa sana katika mafanikio na heshima katika eneo la kazi. Epuka kutanguliza maslahi binafsi wakati wa kutekeleza majukumu yako. Maslahi ya taasisi yanapaswa kutangulia na juhudi zote za mwajiriwa katika utendaji zinapaswa kuelekezwa kwenye malengo ya taasisi. Malengo binafsi yanapaswa kufuata kama matokeo, yani results au mafanikio ya taasisi. Vile vile utayari wa kupokea majukumu mapya na kufanya zaidi ya matarajio, yani kujiongeza. Sasa kujenga heshima na imani katika eneo la kazi huhitaji juhudi, maarifa na utayari binafsi katika kutekeleza majukumu uliopangiwa. Hivyo inahitaji kuitunza kama maslahi binafsi ya kiutendaji na vile vile itakusaidia kuacha kumbukumbu nzuri katika taasisi mara utakapoondoka. Bana, kama umepata chukua hiyo. Nafahamu kwamba umeshatuma maombi kwenye taasisi fulani na wakakwambia kwamba watakupigia simu, lakini mpaka sasa unaona kimya na muda unazidi kupita tu. Sasa unaweza kujiuliza kwamba utumie njia gani kufuatilia mrejesho wa maombi yako? Bwana, hii ni changamoto wanaopitia wengi walioko kwenye soko la ajira. Kikubwa ninachokiona hapa ni hivi matangazo ya kazi yanayotoa maelekezo ya kutosha kuhusiana na kazi zinazofuata baada ya mtu kuomba kazi, au anayeomba kazi amesoma maelezo ya kutosha kwa yale yaliyowekwa kwenye matangazo. Wakati mwingine hili linaweza kuwa gumu, maana sasa hivi nafasi za kazi zinatangazwa pia kupitia mitandao ya kijamii. Tukianza na tangazo la kazi, ni muhimu kwa waajiri sawa kuweka maelekezo ya hatua zitakazofuata baada ya kupokea maombi. Waajiri wengi wanaelezea kuwa baada ya wiki mbili toka tarehe ya mwisho kupokea maombi, ni wale tu watakaokuwa wamefanikiwa kupita mchujo wa kwanza watatafutwa kwa njia ya simu au barua pepe, au sio? Sasa hii inamaanisha kuwa kama baada ya muda basi hujapokea mrejesho wote, ina maana kwamba my brother and my sister pale haujafanikiwa kupita mchujo wa kwanza. Umenipata hapo? Sasa hii inasaidia kupunguza wingi wa simu zinazopigwa kufuatilia na pia hata kumpunguzia yule aliyeomba kazi awe na stress ya kama amefanikiwa ama vipi. Sasa tukija katika upande mwingine, waajiri wengi hawaweki maelekezo ya kutosha na hivyo kusababisha tatizo kama hilo la mtu kuwaza sana, kuwa na stress kama afuatilie ama akaushie tu au aendelee kusubiri. Hii kweli sasa ndio changamoto. Mimi ninavyoona ni kwamba ukishaona kwamba at least one week imeshapita toka tarehe ya mwisho wewe kupeleka maombi yako na haujapata taarifa zozote, basi ni vyema ukaenda kuulizia kama mchakato umefikia hatua gani, na pia kujua kama ukaushe au uendelee kusubiri au kama kuna taarifa nyingine wanaweza kupatia. Mara nyingi baada ya wiki mbili inawezekana wale waliofanikiwa wakawa wameshaitwa kitambo, na hivyo safari yako ikawa ndio imefikia ukomo. Sasa pamoja na hilo, bado kuna nyakati zingine ambapo mchakato unaweza ukachukua muda mrefu pia. Ni hii ni kutokana na sababu moja au nyingine, na ukakuta unakuja kuitwa hata baada ya mwezi mmoja.
Sasa kwa hili mimi naona kwamba waajiri wenyewe wanatakiwa wapate nafasi nzuri sana kwa asilimia kubwa wawe na utaratibu mzuri wa kuendesha zoezi hili ili kupunguza matatizo kwa pande zote mbili. Watu wanakuwa na stress sana za ajira. Kama umeipata chukua, my brother and my sister pale. Oh yes, ushaandika barua yako ya kazi, umeandika wasifu wako. Yeah. Hivi kuna umuhimu gani wewe kuambatanisha attaching document wakati wa utumaji wa maombi ya kazi? Bana, tangazo la kazi huandaliwa katika namna ambayo itampa taarifa ya kina muombaji kuhusu kazi iliyotangazwa, ikiwa ni pamoja na majukumu husika, uzoefu unaohitajika, taaluma sahihi au inayoendana na kazi husika, namna ya kutuma maombi na viambatanisho ambavyo support documents vinavyohitajika wakati wa kutuma maombi. Sasa viambatanisho hivyo au documents hizo vinaombwa na mwajiri wakati wa kutuma maombi vinaweza kujumuisha wasifu wa muombaji, barua ya maombi, yani cover letter, application letter, vyeti vya taaluma, uzoefu, cheti cha kuona upingamizi kutoka kwa mwajiri wa awali kwa wale ambao walishawahi kuajiriwa awali hapo, yani inaitwa no objection certificate. Kadri mahitaji ya mwajiri yatakavyoeleza, hivyo hivyo unahitajika naye utume hivyo viambatanisho ambavyo vinahusisha pia vyeti vya taaluma. Sasa unapaswa kuzingatia maelekezo yaliyoainishwa kwenye tangazo la ajira, kwa sababu sio waajiri wote huhitaji vyeti vya taaluma katika hatua hiyo ya awali, na baadhi ya waajiri huomba vyeti vya elimu ili kuwasaidia katika kufanya tathmini au kupata uthibitisho wa taarifa za elimu ya mwombaji kama inawiana na ufafanuzi uliotolewa kwenye wasifu na mahitaji ya ajira husika. Pia vyeti vya taaluma huweza kutumika kama kigezo cha kupima ulinganifu wa kitaaluma miongoni mwa waombaji wengi wa kazi iliyotangazwa. Hivyo basi, waombaji tunapaswa kuwa makini kwa kutuma attaching documents kulingana na maelekezo yaliyotolewa, kwani wakati mwingine na kubina kuibia siri, waajiri hutumia maelekezo hayo kama kipimo cha umakini wa muombaji. E bwana, kama umepata chukua hiyo. E bwana, mmoja kati ya vitu muhimu katika utafutaji wa ajira ni kuwa na mtandao mzuri. Je, kutokujua namna ya kujenga utambulisho wako kuna athari yoyote kwenye hatua za kutengeneza mtandao wa ajira, yani connections? E bana, wakati mwingine mtu usiyemtarajia anaweza kukupa taarifa muhimu ambayo inaweza kukubadilishia kabisa mwelekeo wa maisha yako. Muhimu ni kuhakikisha unaaminika tu. Ili uweze kuaminiwa na watu, hakikisha humpuuzi mtu unayefahamiana naye. Jenga uhusiano mzuri na watu hata kama unaona hawana msaada wowote kwako. Tumia simu vizuri, tumia mitandao ya kijamii kuwasiliana na watu ambao tayari mnafahamiana. Acha nirudi sasa kwenye mada. Mara nyingi hatufundishwi kujitambulisha vizuri tunapokutana na watu wapya. Tunakwenda mahali sahihi, lakini tunaogopa kuanzisha mazungumzo. Lakini wakati mwingine tunapoanzisha mazungumzo hatujui tuzungumze nini kitakachojenga taswira chanya kwa watu tunaowalenga. Sasa chukulia mfano, kijana anapata fursa ya kukutana na mtu muhimu kwa mara ya kwanza, lakini anatumia muda mwingi kuelezea matatizo yake, shida kibao na kuomba misaada. Kwa mtindo huu unamfanya mtu akuone mzigo unaochosha. Huwezi kuaminiwa na mtu unayemchosha, my brother and my sister pale. Unapokuwa kwenye makundi ya watu, hakikisha umejiandaa. Ikiwa una kadi ya wasifu wako, yani business card, be technological my brother, nenda na wakati. Iweke karibu, kisha tambua aina ya watu unaolenga kujenga mtandao nao. Nyenzo unaohitaji ni ujasiri tu wa kuwafuata na kuanzisha mazungumzo pale unapoona wanaweza kukusikiliza. Kwa kawaida, watu muhimu wanapenda kukutana na watu wenye mawazo mapana sana, watu wenye uelewa na majibu ya changamoto zinazoikabili jamii. Watu hao wanapokutana na mtu asiyeonekana kuwa na malengo yanayoeleweka, ni vigumu kumchukulia kwa uzito. Sasa jitambulisho kwa uwezo ulionao. Tumia dakika moja ya mwanzo katika mazungumzo ya awali kujipambanua, wewe ni nani na unalenga kufanya nini katika jamii. Onekana ni mtu mwenye ndoto zinazoeleweka. Sasa baada ya hapo, mpe chance na yeye azungumze kuliko unavyozungumza wewe. Kufanya hivyo kutakupa fursa ya kumwelewa anajishughulisha na mambo gani, ili ujue unavyoweza kujitambulisha vizuri zaidi. Ukiweza kuunganisha shughuli anazozifanya na ujuzi wako, ni rahisi mtu huyo kuona thamani yako kwake na hata sitisha mawasiliano na wewe. Bana, kama umepata chukua hiyo. E bana, thamani ya kazi inategemea na ukubwa wa kipato, na wengine wanaridhika na kazi inayowajengea hadhi katika jamii. Kazi inayoongezea hadhi inawapa kuridhika. So bana, leo naenda kusanua kuhusiana na kanuni ambazo zitakufanya wewe uweze kufurahia kazi yako.
Ingawa kila mmoja ana sababu zake, kwa ujumla namna gani mwajiri wako amekuwekea mazingira yanayokuwezesha kutekeleza majukumu yako, aidha kwa kukulipa kiwango kinacholingana na thamani yako au kukutambua ama kukupa uhakika wa kazi, ni baadhi ya mambo yanayoweza kukuongezea furaha ukiwa maeneo yako ya kazi. Hata hivyo, tafiti za ajira na kazi zinaonyesha kuwa mtazamo binafsi wa mfanyakazi una nafasi kubwa sana ya kumwongezea furaha ya kazi anayoifanya. Sasa leo tunaenda kuangalia kanuni unazoweza kuzitumia kufurahia kazi unayoifanya. Kwanza, elewa kinachokuridhisha. Bwana, kuelewa kitu gani kinachokufanya uone thamani ya kazi unayoifanya kunaweza kukuongezea furaha ya wewe kufanya hiyo kazi. Watu wasio na hakika ya kitu mahususi kinachowapa furaha maishani mwao ni vigumu sana kuridhika na kazi. Hata hivyo, unapotambua kiwango chako cha kuridhika na kazi, unaweza kuchukua hatua zako stahiki. Si mara zote unapokosa msisimko wa kazi maana yake basi uache kazi. Wakati mwingine kubadili namna unavyotazama kazi yako kunaweza kukusaidia. Yaani kazi unayoiona haina maana kwako, wapo watu maelfu na maelfu ambao pengine wanaota siku moja wangeipata. Jambo la pili ni jitambulishe na kazi yako. Bwana, ujasiri wa kujitambulisha na kazi yako ya sasa unakusaidia kuipenda zaidi kazi yako. Yaani kufurahia kazi yako ya sasa haimaanishi usiwe na ndoto ya kufanya kazi zingine, my brother. Si watu wengi wanafanya kazi walizozitamani kuzifanya. Hata hivyo, kutokuridhika na kazi ulionayo kwa kiasi kikubwa kunaathiri ufanisi wako. Yaani unapokosa furaha na kazi yako inakuwa rahisi kwako kukosa hamasa ya kuwa mbunifu, lakini pia hutajituma na inaweza kuwa vigumu sana kwako wewe kuleta matokeo yanayoweza kukupelekea kule unakotaka kwenda. Jambo la tatu ni kuwa na bidii na ushirikiano. Bwana, fahamu kwamba heshima inayotokana na kazi ya mtu kwa kawaida inaongeza furaha ya kazi. Kule kujisikia kuwa mchango wako unatambuliwa au uwepo wako unahitajika ama hii basi kwa hakika inakupa sana heshima. Lakini ili uweze kuheshimiwa kazini unahitajika kujituma, my brother and my sister pale. Fanya kazi kwa bidii, ione kazi yako kama njia halali ya kukusaidia kupata hela unayohitaji kuwa nayo. Ni kweli kuwa kuna wakati mwingine unaweza usijisikie kujituma kwa sababu labda mazingira ya kazi sio rafiki, yani so much friendly, yani too poor friendly. Hakuna kazi inayoweza kukujengea mazingira yasiyo na kasoro yoyote. Pengine hujioni ukitumia vipaji vyako ipasavyo, na hakuna kazi yoyote unaweza kuifanya na ikatumia vipaji ulivyo navyo kikamilifu. So vipaji vyako vinaweza kutumiwa na karibu kila kazi unayoifanya. Labda hujajituma vya kutosha brother. Ukiweza kujituma kikamilifu kwenye kazi hiyo unayoifanya, unaweza kushangaa namna utakavyotumia vipaji usivyovitumia hivi sasa. Lakini kadri unavyovitumia vipaji vyako ndivyo utakavyojisikia kuridhika zaidi. Kadhalika, jenga uhusiano mzuri na wenzio. Bwana, mahusiano mabaya kazini yanachangia kuondoa furaha ya kazi brother. Huwezi kuridhika na kazi inayokukutanisha na watu msioelewana. Shirikiana na wenzako badala ya kushindana nao. Wape msaada unaohitaji. Kwa hivyo kutakufanya utashangaa namna wanavyofurahi kufanya kazi na wewe, na hiyo itakuongezea furaha ya kazi. Jambo la mwisho, lakini linaweza sio la mwisho kabisa, rekebisha mtazamo wako kwenye maisha. Bwana, mtu asiye na furaha na maisha yake ya kawaida anakuwa na uwezekano mdogo sana wa kufurahia kazi yake. Unapokuwa na utulivu na mtazamo chanya na maisha, inakuwa rahisi kwako kuipenda kazi yako bro. Kinyume chake pia ni kweli, usipokuwa na furaha na maisha hutafurahia kazi yoyote ile utakayopewa. Tafsiri yake ni kuwa unahitaji kurekebisha mtazamo wako wa jumla na maisha ili uweze kuona thamani ya kazi unayoifanya. Pengine unashindana na watu, kile unachokifanya unakiweka kwenye mizani ya kile unachofikiri watu wengine wanakifanya. Pengine unajifikiria mwenyewe kuliko mchango unaotoa kwa watu wengine. Labda ni wakati wa kufikiri upya. Je, maisha ni kujifikiria mwenyewe? Je, fedha na mali ndilo lengo kuu la maisha? Hakuna kusudi jingine kubwa zaidi ya kupata mahitaji yako ya kila siku? Pengine vile utakavyovichukulia katika maisha yako ndiyo tatizo. Ukibadili mtazamo wako wa jumla wa maisha, unaweza kugundua namna kazi yako ilivyokuwa na thamani kubwa sana kuliko unavyofikiri. Bana, kama umenipata chukua hiyo.